Shalom, shalom watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tumepata neema ya kujifunza, na leo tunaenda kuangalia ndoto unapigwa mawe au ndoto unarusha mawe ina maana gani? Ukisoma Mathayo 23:37, lakini pia Mathayo 24:2 inazungumzia hayo, lakini pia maandiko yanasema kwamba hakuna jiwe litakalosalia kwenye hekalu bila kubomolewa. Hii inatufundisha nini na Yesu alipotamka hayo maneno? Lakini pia maandiko yanaposema kwamba Yesu ni jiwe kuu la pembeni, ina maana gani? Safari ya maisha ya mwanadamu lazima tujue tuna vita. Sasa mawe yanatumika kwa njia tofauti tofauti kulingana uliliona jiwe kwa namna ipi. Ukiona jiwe tu ndotoni, labda ni jiwe kubwa, labda mlimani, au jiwe tu, ina maana hilo ni jiwe kuu la pembeni ambaye ni Bwana Yesu. Lakini pia ukifuatilia vizuri maandiko yakasema kwamba jiwe likikudondokea litakusaga tikitiki, lakini ukilidondokea utavunjika vipande vipande. Na hapo jiwe alitumika kama Yesu Kristo. Sasa ukiona jiwe, ina maana linaweza liwakilishe vitu tofauti tofauti kulingana na mazingira na namna limetumika. Ukiona unashambuliwa kwa mawe, hapo jua ni shambulio la kiroho, na hapo jiwe limetumika kama silaha ya adui ya kutaka kukuangusha. Lakini wewe ukiona unatumia jiwe kumshambulia mtu, basi jua jiwe hapo limetumika kama silaha kwa upande wako ili umshinde adui. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Samueli 17 mstari ule wa 50, Samueli wa kwanza, tunaona Daudi anamshinda Goliati kwa kutumia jiwe moja tu, na wakati alikuwa ameokota majiwe matano. Sasa hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba tunapoona mawe tunawashambulia maadui zetu au tunawapiga mawe maadui zetu, ina maana Mungu yuko upande wetu na silaha ambaye ni Yesu mwenyewe yupo anatupigania ili tuweze kumshinda adui. Lakini tunapoona tunashambuliwa kwa mawe, jua adui amepata nguvu na ana silaha ya kutaka kutuangusha. Ndio maana unaporushiwa jiwe likakugonga moja kwa moja utaumia. Sasa unapoona ndotoni unarushiwa mawe na yanakupata, jua ni moja kwa moja kuna mashambulio na yanaleta madhara kwenye maisha yako, ndoa yako, familia yako, biashara yako, kazi yako, huduma yako au afya yako. Lakini ukiona unalikwepa, jua kuna mishale ya adui unaikwepa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 57:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Sasa hapo ina maana silaha haijafanikiwa. Lakini ukiona sasa wamerusha jiwe na limekuletea jeraha, ina maana kiroho sasa, kimwili kuna mambo yataanza kuleta madhara baada ya shambulio kutoka. Sasa ukiona wewe umejigonga kwenye jiwe, ina maana moja kwa moja kwamba kwenye system ya maisha yako hauko makini, ina maana upo tayari kuanguka kwenye mikono ya watu wasio sahihi, au wewe mwenyewe unajipeleka kwenye matatizo. Lakini ukiona jiwe lenyewe limekudondokea, hujui limetoka wapi, jua moja kwa moja kuna watu wanarusha silaha usizozijua. Lakini ukiona upo juu ya jiwe, ina maana umekaa umetulia, ina maana umepandwa kwenye mwamba. Ndio maana maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 18, tunamwona Petro anaambiwa, na wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu halitoyashinda. Sasa ndio maana nikakwambia ndoto inategemea umeona nini, ni nani alihusika, mambo gani yaliendelea, na mwisho wa mwisho ni nini kilitokea. Sasa ukiona hivyo utaweza kujua. Sasa kama una ndoto labda juu ya mawe, unaweza unitumie message au unitumie message WhatsApp au voice call kuuliza kwamba je, mimi nimeona jiwe nikiwa 1 2 3 au niliona 1 2 3, ina maana gani? Na maana nitaweza kukusaidia tafsiri yake, lakini pia tuna kitabu ambacho kitaweza kukusaidia kukupa majawabu ya maisha yako yote juu ya masuala ya ndoto. Mungu ametupa neema ya kukufundisha, lakini si hilo tu, bali pia kuna vitabu vya kiroho juu ya ndoto, hatima, lakini pia kama unataka kuwa mtumishi mkubwa duniani au una kipawa chochote, ina maana tutakufundisha, utaweza kuibua kile kipawa na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini pia masuala ya mahusiano na masuala ya uchumi na uongozi, usiache kututafuta. Tuna vitabu, tuna ushauri na utakuwa mtu mkuu kirahisi kwa jina la Yesu. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.